Septemba 23 mwaka 2023, ofisi ya kanda ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na ofisi ya mkoa walishuhudia makabidhiano ya vifaa vya chama na nyaraka mbalimbali baina ya uongozi uliomaliza muda wake na uongozi wa sasa baada ya uchaguzi za ndani ya chama. Makabidhiano hayo kwa upande wa viongozi waliomaliza muda wao yaliongozwa na Mheshimiwa Sauli Mihebo aliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Tabora mjini, huku upande wa viongozi wa sasa makabidhiano hayo yakiongozwa na Mheshimiwa Matias Mushi, mwenyekiti wa wilaya Tabora mjini. Makabidhiano hayo yalithibitishwa na Mheshimiwa Paul Jineli, afisa wa kanda, Peter A. Kilomba, katibu wa Chadema mkoa wa Tabora, na ndugu George C. Maganga, hamasa wilaya, yani patroni Tabora mjini. Hivyo baada ya zoezi hilo, afisa wa kanda Mheshimiwa Paul Jineli alipata wasaa wa kuwataka viongozi mshikamano, umoja wao kwa msingi wa utendaji wa kazi zao zaidi, pia akiwataka kufahamu dhamira ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Tabora, siasa kukamata dola. Mheshimiwa Peter A. Kilomba au Peter Alex Kilomba, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Tabora, akiwakumbusha viongozi waliopatikana kufanya kazi kwa pamoja na kusisitiza ulinzi na utumiaji wa mali za chama kwa umakini, hasa vyombo vya usafiri yaani pikipiki, na zitumike kwa shughuli za chama si vinginevyo, ili kuondoa migogoro isiyo ya lazima. Akawataka kupitia katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema msingi wa utunzaji wa mali za chama. Wote wamepongeza jitihada hata hivyo hatua hiyo, na sasa wameahidi ofisi mkoa na kanda watengeneze uchapaji wa kazi na ushirikiano baina yao na waliomaliza muda wao, alisema hivyo Mheshimiwa Mathias Mushi. Mwisho, ofisi ya mkoa imepata wasaa wa kutoa wito. Ni muhimu maeneo yote yaliyomaliza chaguzi kuwatambua na kufanya nao kazi makatibu wote waliopendekezwa katika mikutano mikuu ya uchaguzi na kuongoza kwa idadi ya kura. Wakati tukisubiri mamlaka ya kanda kuwathibitisha, kuwateua, na ninazitaka kamati tendaji kufanya nao kazi na ofisi ya Chadema mkoa inawatambua kama makatibu na tutaendelea kuwatumia. Zoezi la makabidhiano litafanyika wilaya na majimbo yote kama ambavyo limefanyika Tabora mjini kwa fomu maalum. Aidha, ofisi inaendelea kuwakumbusha kipaumbele cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Tabora kwa sasa kuhakikisha tunajenga mtandao wa chama kuanzia misingi, matawi, kata na kujaza nafasi zilizo wazi kwenye kamati za utendaji za majimbo pamoja na wilaya. Hizi ni baadhi tu ya picha mbalimbali pamoja na matukio katika siku ya makabidhiano ya ofisi. Asante sana.